Siku ya Jumatatu jioni, ilikuwa kwenye saa 5 jioni, saa 11 jioni, tuliambiwa na mmoja wa wazazi kwamba mtoto wake amekutwa na dalili za COVID-19. Hii sio kama imekuwa confirmed, kwa maana kwamba ni kweli kwamba imetokea kwamba ana hiyo kutoka kwa relevant authorities, kwa watu ambao wanahusika na kupima COVID-19. Wakati tunasubiri majibu, shule ilikuwa inajitayarisha kutafuta ufumbuzi namna ya kufanya, kutafuta measures ya kusafisha mikono, precaution, kwa maana kusafisha mikono, social distancing, kukaa mbali na kutumia sanitizers. Hatujapata bado, hatujapata majibu, lakini tunategemea kwamba labda itakuwa tu kwamba ni zile signs zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna symptoms za hiyo COVID, lakini tunategemea kwamba labda haitakuwepo.
Wanafunzi wanaendelea na shughuli za masomo kama kawaida, wanaendelea na vikundi vya mjadala. Mmewaona kwenye chakula wamekaa pamoja wanakula, hakuna tuliyemuona amevaa barakoa. Kwa hiyo peke yake ni ishara ya kwanza kwamba taarifa ile ilipotosha. Lakini la pili, uongozi wa chuo wa shule umethibitisha kwamba kwa kuwa shule hii ni shule inayopokea wanafunzi kutoka nchi mbalimbali duniani na tatizo hili liko katika nchi nyingine nyingi ikiwemo hata jirani zetu hapa, wamekuwa makini pale ambapo mtoto anaonekana anazo dalili zinazoendana na tatizo hilo, basi haraka zinachukuliwa hatua za tahadhari ili kuzuia kwa dalili hizo asiwaambukize wengine. Nachopenda kuwahakikishia Watanzania kwamba shule haikufungwa, iko salama, wilaya ya Moshi iko salama, mkoa wa Kilimanjaro uko salama na Tanzania iko salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.